Nilikwambia tutaungana na Vivo Tanzania na tayari wameshajaa humu ndani kwa ajili ya kukuletea kile kilicho bora kabisa, na chenyewe ni kupitia V23 5G. Jamani, nimezunguka sasa, inabidi nizunguke tena. Yes, karibu sana Vivo Tanzania, karibuni sana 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 sana. Vivo
Love Tanzania, love Vivo.
Love Tanzania, love Vivo, ndivyo ambavyo tunaweza kusema sasa hivi tunavyozungumza. Tayari tunayo timu nzima ya Vivo Smartphones humu ndani, nao wametuletea habari njema kabisa, na wamekuletea wewe Mtanzania habari njema kabisa. Habari zipi? Tunawakaribisha hapa, karibuni sana jamani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eric Moses na leo hii bwana tumekuja kuitambulisha kwenu simu mpya ya toleo jipya la Vivo inaitwa Vivo V23 5G.
Mhm.
Na Vivo hii bwana ina ukubwa wa 128 GB, uwezo wa kuhifadhi data, tukizungumzia video, images, tukizungumzia audio, storage ya simu hii bwana ina ukubwa wa 128 GB huku ikiwa na ramu ya 8 ikiwa imeongezewa ramu 4 za nyongeza, sorry, extended RAM. Kwa hiyo inaiwezesha simu hii kuwa na ukubwa mzuri sana. Kitu chingine cha kipekee kama unavyoweza kuiona kwenye muundo wake, simu ya Vivo V23 5G ina wembamba wa maridadi kabisa, wembamba mzuri, wembamba ambao tunasema ni portable kwa lugha ya kigeni.
Huu hapa huu.
Simu hii ya Vivo V23 5G kwa upande wa mbele kama unavyoweza kuona hapo juu ina kamera mbili kwenye kioo chako hapa juu kabisa ina kamera mbili makini sana, ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 50 huku kamera ya pili ikiwa na megapixel 8 inayowezesha simu hii sasa ya Vivo V23 5G kukupa picha nzuri sana angavu. Tena kitu cha kipekee katika hizo kamera za mbele ni kwamba kwa majira ya usiku bwana, una uwezo wa kujipiga selfie huku kunakuwa na vitaa viwili vinawaka hapo mbele kukusaidia kukuzia picha nzuri sana. Kwa hiyo taa hizo mbili zinakupa muonekano bora kabisa.
Okay. Naiona.
Ukija upande wa nyuma, simu yetu ya V23 5G ina kamera tatu makini sana. Hizi kamera bwana zinakupa wewe uwezo wa kupata picha nzuri hata katika majira yenye mwangaza hafifu wa jua au mwangaza wa taa. Kwa hiyo kwenye majira ya usiku labda hivi unaweza kupata picha nzuri kabisa, ambapo kamera ya juu ina megapixel 8 ambayo tunaita wide camera. Also pia na lakini pia kamera ya pili ina megapixel 64 ambayo hiyo ni main camera, na kamera ya tatu ambayo ni ya chini kabisa ina megapixel 2 ambayo hiyo ni macro camera.
Okay. Ya chini kabisa.
Picha zote zinatoka vizuri na katika mitindo mbali mbali. Wale wazee wa portrait humo ndani mambo yapo, wale wazee wa bokeh humo ndani mambo yapo, wide angle ukitaka kutoa picha kwa ukubwa, mmepanga mstari humo ndani mambo yote yapo.
Nimeona portrait.
Lakini kitu chengine cha kipekee katika simu ya Vivo V23 5G bwana, kama unavyoweza kuona hii rangi inaitwa Sunshine Gold.
Okay.
Hii rangi bwana ina maajabu yake. Hii rangi ukiwa kwenye mazingira yenye mwangaza wa jua, rangi hii inabadilika rangi na kuwa katika rangi ya tunasema greenish blue fulani hivi.
Ah, bwana. Eh.
Umeona? Ukitoka katika mwangaza wa jua,
Mm.
umeingia zako ndani, upo sehemu ya ndani ya gari, basi rangi hii hubadilika na kuwa goldish.
Mm. I see.
Nasema gold kabisa, yani yenyewe gold kabisa, ndio tunaita sunshine gold.
Ushamba mzigo, ushamba mzigo.
Tushazoea simu inakuja na rangi moja.
Ishampendeza kijana.
Mm.
Tumezoea simu inakuja na rangi moja, lakini kwenye V23 5G,
Ile yako hiyo.
Mm.
bwana, hii rangi yake inakuwa kama kinyonga fulani hivi, anacheza huku na huku.
Mm.
Yote inakupa rangi nzuri, sio ya kuboa, sio ya kukasirisha. Mteja unakuwa una enjoy zaidi kwa mabadiliko haya. Kitu chingine cha kipekee katika V23 5G bwana, inakuja na mfumo mzuri sana, mfumo wa Dimensity ya 920.
Mm.
Okay.
Umeona? Mfumo huu bwana unakupa ufanyaji kazi wa simu yako kwa umahiri. Kwa hiyo ukiwa mteja unatumia simu yako kwenye masuala ya kupakua application, kufungua application, yanakuwa ni kwa haraka zaidi.
Mm. Okay.
Wanasema sasa inawezekana vipi? Ni Dimensity ya 920, uwezo mfumo wa ndani wenyewe ule. Sasa kitu chingine cha kipekee katika mfumo huu ni kwamba inaiwezesha simu yako kukaa na chaji kwa muda mrefu.
Okay.
Mm.
Wanasemaga ni nini? Ni mfumo wake.
Mm.
Sasa mfumo huo unakuwa vipi?
Shughuli imeisha.
Ni kwamba simu yako ina betri ya 4020.
Mm.
4200, sorry, 4200, ambapo ina wati ya 44. Yaani wati 44, wati 44, watu wanasema wati ni nini bwana?
Hizo wattage hizo.
Sasa wati 44 ni kwamba chukua simu yako, chomeka kwenye chaji. Ndani ya lisali moja kutoka 0% mpaka 100 simu yako imejaa.
Ndani dakika 60 yani.
Ndani ya lisali moja, dakika 60, lisali moja,
Okay.
Okay.
chomeka simu yako kwenye chaji. Kutoka 0% mpaka 100% simu yako imejaa safi kabisa kwa matumizi, ambayo matumizi hayo utatumia kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wake wa ndani wa Dimensity 920 inaiwezesha simu hii kukaa na chaji kwa muda mrefu.
Tumemaliza. Shughuli imeisha.
Nilikuwa najaribu kupiga picha, Jumanne utanisaidia kwa kamera ya mbele ya Vivo smartphones.
Ujanja mjini sasa hivi ni vipi?
Nafikiri Jumanne, hebu tuone. Yes, exactly. Hichi ndicho ambacho mimi simu mara nyingi sana nikitaka simu bora huwa naangalia kamera kwanza. Kwa sababu mimi sisi ni watu ambao tunauza sura.
Eh.
Yani huyu ni mimi, yani huyu sio mtu mwingine.
Nyie watu ambao mnauza?
Sura. Umeiona hiyo eh? Kwa ukubwa nilikuwa najaribu kutaka kuwaonesha watu ubora wa kamera ya mbele ya V23 5G smartphone. Sasa kama kamera ni hivi, tumeambiwa processor zake sijui nini, sijui nini, sijui zinakuwaje.
Yaani ilifika mahali mpaka nikaa nataka nianguke. Maana ni raha kwa kweli. Eh.
Nimekumbana na maswali mengi sana kuhusiana na bei na vitu kaa hizo na hii ofa ya ku pre-order.
Uh-huh.
Nafikiri tuanzie hapo kwenye pre-order. Hii pre-order, what this? Hii ni nini hasa?
Okay. Asante. Naitwa Grace Thomas, ni trainer kutoka Vivo Smartphone.
Okay.
Kwa upande wa bei, simu yetu itakuja kwa bei ya 1,190,000. Sawa?
Okay.
Yes. Sawa. Kwa hiyo ili uweze kuwa mteja wetu wa kwanza, unatakiwa ufanye pre-order au unaweka oda yako mapema. Kuweka oda yako mapema unaweka kuanzia tarehe 21 mwezi wa pili mpaka tarehe 27 mwezi wa pili. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuweka oda mapema. Sawa. Unaweka oda kwa kulipia shilingi 100,000 tu. Kwa hiyo utalipa shilingi 100,000 kama advance, then simu itakapofika utakuja kumalizia kiasi kilichobaki na utachukua simu yako. Lakini sio kuweka tu pre-order, tumekuandalia zawadi kem kem kama unavyoona hapa.
Okay.
Tuna zawadi mbalimbali, sawa.
Wow.
Na zote hizo ni kwa ajili ya wateja wetu wa kwanza. Kwa hiyo utakapokuja kuchukua simu yako, tunasisitiza sana waje siku ya kulaunch ambayo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa pili.
Okay.
Ukifika hapo utapata zawadi kem kem. Baada ya hapo utapata zawadi ya Bluetooth speaker na nyingine ambazo zitakuwepo, lakini siku ya kulaunch utapata zawadi nzuri zaidi.
Ni wapi hapo tunalaunchia?
Tuna launch ofisi yetu ya China Plaza Service Center.
Ah, okay.
Sawa.
Madam wa specifications.
Lakini
Unaweza ukazungumza, karibu sana. Tutatusikia hapa mmoja baada ya mwingine na nini ambacho amebeba package aliyotuletea siku ya leo.
Okay. Kwa majina naitwa Salama Kapesa.
Salama kabisa.
Specification zake kwanza, display yake ni 6.44, alafu betri ni 4200 mAh. Then na tunasema kwamba the dimension yake, simu yake ni nyembamba sana, na processor yake kama tulivyosema ni dimension 920. Sawa. Kwa hiyo simu imejitosheleza, ina vitu vingi ambavyo vina feature ambazo zenye ubora na inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Okay.
Yes, na kama alivyosema kaka pale, storage yake ni kubwa, ni ROM 128 na RAM ni 8 na extended RAM ambayo ni 4. Kwa hiyo ufanisi wa simu unakuwa ni mzuri, hakuna simu kustaki wala unapofungua application unafungua application mbalimbali kwa haraka.
Ifunguke mwakani.
Huwezi ukasubiri sana.
Mwakani mwezi kama huu.
Kwa hiyo
Sio sawa.
karibuni sana siku yetu tunapofanya launching pale China Plaza siku ya tarehe 28, kama alivyosema hapa mwenzangu kwamba tutakuwa tuna zawadi kemkem. Kuna Bluetooth speaker na kuna hii special gift ambayo imecontain vitu mbalimbali. Kuna key holder, kuna feni, kuna mabegi, kuna bottles, kuna kila kitu.
Jamani, zawadi zionekane.
Yes.
Yeah.
Zawadi kama unavyoziona
Tuzifungue. Johnson Kafanabo, swali lako la kujua RAM size pamoja na battery size umeambiwa.
ni hizi hapa, zawadi zinaonekana live. Hizi ni package ambayo kama siku tunavyo launch, mteja ambaye ame pre-order atapewa Bluetooth speaker na atapewa na hii package kabisa ambayo imejaa kila kitu kama unavyoona hivi. Kwa hiyo karibuni sana siku ya launch pale China Plaza Service Center saa 3 asubuhi, mnakaribishwa sana. Love Tanzania.
Love Vivo. Sawa, nataka nisikie kutoka kwa brother hapa.
Kwa majina naitwa Ahadi Zawadi.
Ahadi.
Sasa
Zawadi ndo hizi.
unaweza ukajiuliza Unapata wapi simu hii ambayo tumekuja kuitambulisha siku ya leo? Kama waongeaji waliopita walivyotangulia, sehemu official ambayo tutaizindua simu yetu ni Kariakoo China Plaza, ambapo ndio service center ya Vivo. Yaani pale ukifika utapata huduma zozote yani. Kama unataka simu, unataka kitu chochote cha Vivo, utapata Kariakoo China Plaza ground floor. Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo utazipata simu. Lakini pia kuwaondoa wasiwasi watu wote ambao wanahitaji simu, simu ya Vivo inapatikana Tanzania nzima, mikoa yote, Arusha, Mwanza, Morogoro, Dodoma, Mbeya, Iringa, sehemu yoyote ile. Ukikuta maduka ya simu basi utaikuta simu ya Vivo, kwa sababu tuna mawakala nchi nzima. Kwa hiyo kuondoa wasiwasi, hata kama uko Kigoma, uko Tabora, uko Iringa, popote pale unajipatia simu ya Vivo. Kuhusiana na service center yetu Kariakoo China Plaza, pale ukiachana tu na huduma za kununua simu, unaweza ukapata huduma nyingine wewe kama ni mteja wa Vivo. Kwa sababu kuna shughuli nyingi, inawezekana umetembea ukaangusha simu ikapasuka kioo, ina shida yoyote ambayo imejitokeza, kwa ukifika pale utahudumiwa. Na kwa mawasiliano unaweza ukatupata kwa namba 0764 66 9999.
Okay.
0764 99 0764 66 99 99. Kwa hiyo unaweza ukatupata kwa namba hiyo, unaweza ukapiga kama unahitaji simu, kama unahitaji huduma yoyote ile, unaweza ukapiga.
Na hata kama hujui maana ya mega, yani
Unataka kuuliza
wewe chochote tu.
Simu zetu zote zina warranty ya miaka 2.
Wewe.
Warranty ya miaka 2, miezi 24.
Mimi nafikiri madam atuambie warranty ina tafsiri gani, kwa maana ya ukifanya nini unapata nini ndani ya hiyo specification ya hiyo time.
Yes, tukizungumzia warranty ya hizi simu za Vivo ina cover maybe labda simu ikisumbua yenyewe systematically.
Si umenielewa?
Simu labda minara haipandi, labda betri simu haikai na chaji, labda haingizi chaji, chochote kinachohusiana na simu. Lakini ukisema warranty ya miaka 2, wewe mwenyewe yani mwenyewe mpaka anapata goosebumps. Warranty ya miaka Imagine unapata warranty ya miaka 2.
2, 2 years warranty.
Hakuna kitu kama hiko. Yani inakuwa is very impossible. Lakini kwa Vivo unaipata. Una enjoy. Yani wewe mwenyewe unajua natumia simu, lakini unajua kabisa kwamba natumia hii simu, lakini mwenyewe naweza nikasema niko guarantee, yani mwenyewe yani una enjoy. Unasema kwamba in case of anything naweza, yes, nalindwa. Yeah.
Very nice. Sijasikia kutoka kwa madam hapa. Nataka nisikie kutoka. Karibu sana. Majina tafadhali.
Okay, kwa majina naitwa Witness, mimi ni VBA, Vivo Brand Ambassador.
Okay.
Kama kawaida na simu yetu pendwa tumekuja nayo leo hii hapa V23 5G. Sifa kubwa hii simu ni ina mtandao wa 5G.
Okay.
Okay, kwa Tanzania bado haijafika, lakini pia hii hapa sasa ikifika ni 5G, yani mpitiliza 4G, kwa hiyo ni 5G. Kitu kingine muonekano, kama mnavyoona rangi yake inabadilika kutokana na mazingira. Kutoka kwenye jua rangi inabadilika kutoka kwenye sunshine gold na kuwa rangi ya greenish blue.
No.
Karibuni sana.
Kuna nyongeza moja nataka niongeze, ile Dimensity ambayo inayo hii simu ina uwezo wa, tuchukulie mfano uko uwanja wa Taifa. Mara nyingi kama mtu una experience ushaenda uwanja wa Taifa au sehemu yenye watu wengi, yani mtandao unasumbua mara nyingi. Unaweza ukakuta simu ni nzito labda ukifungua data, lakini uwezo wa Dimensity ya Vivo inakuwezesha wewe simu yako kuwa nyepesi, kama ni mtandao ina access hata kuwe na yani kuwe na wingi wa watu kiasi gani, watu hata kuanzia 100,000 na kuendelea.
Watu wamekaa wengi pale.
Mfano uwanja wa Taifa unaingia watazamaji 60,000. Kwa hiyo zaidi ya 100,000 bado simu inakuwa very stable kwenye kuoperate.
Very nice.
Madam hapa Mansur.
Tuendelee.
Kwa majina naitwa Evelyn Kimanzi, ni VBA. Kingine cha nyongeza kuhusu simu yetu ni OTG cable.
Ambayo simu yetu unaweza, yani ukiwa umeijaza, yani imeshaicharge. Mfano simu nyingine imesha charge. Hii simu unaweza kuitumia ukamboostia mtu mwingine charge.
We.
Yes, exactly. Na pia na ikajaa vizuri na yani kuna cable inaitwa unaiweka hapa, umenielewa?
Ndio kama mnaonya mnakanya na kukemea.
Afu una connect na cable nyingine ambayo ile ya kuchajia na simu nyingine, unamboostia mwenzio, unaiweka on, unamboostia mwenzio charge, inajaa vizuri na huku haipati tatizo lolote.
Na haishi charge.
Haishi.
Kwa hiyo inaweza kufanya kazi kama power bank.
Yes, exactly. Yeah.
Naam.
Kama huelewi maana ya OTG. Simu namba za simu zimepewa?
Ndio. Ah, mkongwe ndio. Mkongwe bwana. Na labda mimi niseme jambo nikiwa na mimi kama VBA Ni kama VBA.
Yes. Vivo brand ambassador.
Huu ni mwezi wa mahaba. Tunaenda mwisho wa mwezi sasa, mwezi unaenda kuisha chuma. Bwana, hizi ndio zawadi. Zawadi hii bwana, upendo hauishi kwa sababu kuna warantia miaka 2. Kwa hiyo upendo hauishi. Simu ni nzuri kali. Mimi nimeishika na nafasi. Hivyo vyote nimevya experience brother.
Ni kitu ambacho ninachokijaribu kukiwaza hapa niwasiliane na mzee.
Nani tena?
Ah, yani
Niwasiliane na mzee niuze tuuze ng'ombe moja. Tumie hela. Ili nijiandae mwanangu. Kwa sababu mimi sasa hivi uzee wangu unajua ng'ombe hazeeki maini.
Si ndio?
Sisi wazee lazima angalau na vitu kama hivi tunajaribu tunadanganya.
Na unakuwa na simu ambao by the way unaweza kukaa muda mrefu, si ndio?
Yeah.
Nikinunua simu nataka mpaka yani naanza kuota mvi. Si ndio? Si ndio?
Simu hadi inageuka kuwa ndugu yako.
Bwana ikiwa mbali na mimi nalalamika. Bwana, hii simu yenyewe sana. Na pata nafasi hapa kumpa mdada hapo mnafanana nzuri.
Chuma.
Hii ndio ile simu yangu. Mnaikumbuka ile simu yangu? Ndio hii nimekutana na picha zangu zile.
Nashapiga picha zimejaa.
Zipo nyingi sana.
Ushajaza nani?
Zipo nyingi sana zangu humu ndani. Turudi kwa mteja sasa. Simu zinatarajia kufika lini? Pengine mtu anajiuliza, ameweka pre-order yake, amefanya order ya mapema, zinakuja lini?
Tarehe 28 siku ya Jumatatu afike pale ofisi zetu za China Plaza Service Center, simu zitakuwepo pale na walio pre-order wote watapewa pale na watamalizia balance, then watachukua simu na zawadi zao wataondoka.
Na zawadi wanapewa.
Na zawadi wanapewa kama tulivyoongea.
Sasa jamani, mimi nashindwa niongee nini? Tumemaliza yote? Yote tumemaliza?
Hii sambuzi hauna chochote mwezi wa mahaba.
Hawa achana nao. Hawa dili zao ndogo. Sawa jamani, Vivo tumalize kwa maneno ya mwisho kama kuna mtu amebakiza neno la kuzungumza hapa.
Okay, mimi nakumbushia tu kuna feature yetu moja special inaitwa multi user.
Nini?
Multi user.
Hiyo ni filter, ni
Feature ni sifa ya simu kwamba una uwezo wa kutumia account zaidi ya tatu kwenye simu moja. Mfano kwa wale wenzangu wenye ndoa wanataka kulinda ndoa.
Okay.
Kwa hiyo kuna account moja ambayo
unakuja upande wa manyota.
Kwa hiyo unakuwa na account moja ambayo utaitumia kawaida, lakini utaporudi nyumbani una uwezo wa kuswitch kwenda kwenye account nyingine ambayo ikishikwa ni simu inakuwa mpya kabisa. Kwa hiyo unaweza kuweka vitu vyako vingine kwenye account ile nyingine. So you can use, unaweza kuwa na users zaidi ya 3 4, sawa. Kwa hiyo inakusaidia kulinda ndoa yako jamani.
Kwa hiyo kama ilivyo kwenye Windows za kompyuta kwamba kuna guest na kuna owner.
Yes. Yes. Owner. So unaweza ukatengeneza account mbalimbali.
Kwa hiyo kuna ya owner yako pale ndio unaweka kina manyota na rafiki zake.
Vivo mwanangu sana.
Hamna kuachika jamani.
Uwezi yani masuala ya simu kugomba.
Mwanangu nafikiri unaitumia vizuri sana.
Kwa
Hey, naitumia vizuri sana.
jamani, Vivo kama wanaonya wanakaa hapa.
Sana nashukuru.
Hii itafanya wanaume wengi tununue. Tulie kwenye mahusiano au vipi bana?
Yale mambo ya kutengeneza password mpaka unasahau wewe mwenyewe. Unaanza kushika kichwa hivi nilichoraje?
Kumbe ukifika nyumbani tunaweka guest.
Ah, guess.
Mama anashika anaangalia wapi?
Hapo ndio Bwana Yesu asifiwe nyingi.
Unachagua message za kuonekana. Bwana asifiwe. Sa mtumishi, nimefika salama.
Mtumishi za masiku.
Hiyo ndiyo Vivo Tanzania. Asante sana Onesmo Mwakasege,
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.